Karibu Mzinga, kwema?
Alhamdulillah, mambo kumekucha ndani ya jiji la Tanga.
Poa, kumekucha. Naona umefika.
Alhamdulillah, nashukuru Allah nimefika salama. Nimeamka salama. Tupo hapa kwa ajili ya shughuli hiyo ya mchezo wa fainali.
Maandalizi yako yakoje?
Maandalizi yangu nashukuru Mwenyezi Mungu yako vizuri mpaka wakati huu, so far so good. Tunajua. Unajua siko peke yangu eh. Niko na nani?
Baraka Addison Mpenja.
Ya Chuma aka Chuma. Niko naye na maandalizi ni mazuri, tumeshajiandaa na hii sio mechi ya kwanza kufanya wawili, tumesha kufanya mechi wawili. Ilikuwa mwaka huu kule Zanzibar, Simba na Mlandege, Simba naliwa na ndege ile. Ya, ilikuwa nzuri sana nafikiri, na hapa pia tuko vizuri. Kwa hiyo maandalizi tayari tumeshafanya kwa asilimia kubwa, asilimia zaidi ya 80 tuko vizuri, lakini sehemu ambayo imebakia ni maandalizi machache madogo madogo kwa ajili ya kumalizia palipobakia, lakini alhamdulillah tunashukuru Mwenyezi Mungu tuko vizuri. Ya, miundombinu iko vizuri kwa maana ya sauti ya iko vizuri kwa ajili ya kwenda kuifanya shughuli yenyewe.
Mzinga, unapokwenda kutangaza mtanange kama huu, haswa ukiwa na Baraka Addison Mpenja, ni kitu gani ambacho unakuwa unakizingatia wewe mwenyewe?
Mimi kwenye mechi niko kama commentator msaidizi Com2. Kwa hiyo mimi mara nyingi waga najiandaa kama Com2. Kujiandaa kama Com2 maana yake Com2 tunamuita match summarizer. Ndio kusummarize mechi, tuambie tactically, kimbinu, kiufundi pia kwamba hawa wameingia vipi, wamekosea nini, hawa wanapatia wapi, kwa nini hawa wataathirika, kwa nini hawa watafaidika. Tupe hivyo vitu, lakini pia tupe statistics. Watu wanataka takwimu kujua hizi timu zinakutana kwenye EASFC kwa mara ya ngapi, matokeo ya mwisho yalikuwaje, kwenye ligi pia walikutana, matokeo ya mwisho yalikuwaje, nini. Kwa hiyo unawapa watu details, unawapa watu information za kutosha. Wao wakishazijaza zile information ndio wanakuwa na enjoy mechi. Una enjoy kwa flow ya mchezo ambayo anaibeba kwa mwani, alafu una enjoy kwa details, statistics, kudefine wachezaji kwamba huyu na mchezaji huyu inamaanisha nini, labda hawa wamewahi kukutana sehemu fulani, labda huyu kawahi kucheza kitu fulani. Kwa hiyo hizo zote zinakuwa na faida kwa mtazamaji ambaye anafuatilia hayo matangazo, kitu ambacho tayari mimi nimeshakifanya, nimeshafanya research zangu za kutosha, nimeshajiandaa kwa kiwango kizuri kuelekea katika mchezo. Kwa hiyo kama commentator namba 2, alhamdulillah nimejipanga kwenye mazingira hayo kuelekea katika mechi. Lakini pia kuna vile vitu vya kufanya au kutokufanya kabla ya mchezo, kitu gani ukifanya, kitu gani usikifanye, na vizingatia pia. Nimefika Tanga, bahati nzuri kuna Tanga, kuna Tanga plus wizi, Tanga wizi. Ushaona? Kwa tangawizi nimeshapiga za kutosha. Mayai ya kienyeji unapiga kutosha ili sauti isikatike. Ya, na una escape kula baadhi ya vitu ambavyo unahisi kwamba vinaweza vikakausha sauti na vitu kama hivyo.
Lakini pia huu mchezo unakupa taswira gani? Tukiangalia Azam wakikutana na Yanga, huwa mtanange unakuwa ni wa kukata na shoka, haijalishi ni kwenye ligi ama katika mashindano ya aina nyingine.
Sure, mechi zao zote ni ngumu sana walizocheza msimu huu katika ligi. Miongoni mwa mechi bora zaidi ukiniuliza mimi nitakwambia mechi za Azam na Yanga. Walikuwa wanacheza kwenye ligi ambayo ilikuwa inahitaji alama 3. Hapa wanahitaji mwali, kuna kombe liko uwanjani. Kwa hiyo natarajia ule ubora ambao tuliuona kwenye ligi tutauona mara dufu katika mechi ya leo. So natarajia tu kuona ushindani ule ule, kuona tempo ya mchezo ikiwa juu na mechi zao zote ambazo wamekutana nao bwana wanafungana goli nyingi, 2-2, 3-2. Kwa hiyo natarajia hata na hii pia kuona kaliba ya mabao mengi kwa sababu ya hiyo tabia yao.
Wengi wamekuwa wakiuzungumzia huu mchezo kwamba wanawataja Abdul Sopu, Diarra, wanasema kwamba wanajuana sana kwenye huu mchezo.
Ni Sopu na Diarra, Sopu na Yanga. Ni sehemu nyingine ya best part tunasema. Best part ya mchezo huu ni hilo kwamba Abdul Sopu mara nyingi amekuwa akiwafunga Yanga. Mara nyingi anapokutana nao msimu uliopita kwenye ASFC, msimu huu pia amewafunga mechi zote mbili. Hii ni mechi ya tatu anakutana nao kwenye msimu huu, na yeye mwenyewe matarajio yake ni kuendeleza hayo makali. Na of course ni mchezaji ambaye ana uwezo mkubwa. Yaani Sopu ana uwezo wa kuikamia mechi.
Akaamua kabisa hii game mimi naweza kufanya kitu na akafanya. Ana uwezo wa hali ya juu sana. Siongei kwa kumuona hapa, naongea kwa kumjua. Kwa kumjua kwa maana ya kumuona alikotokea. Ni mchezaji wa aina gani, timu alizocheza tangu akiwa Kilwa, ni mchezaji wa aina gani. Kwa hiyo kwangu mimi ni sehemu nyingine nzuri sana kwa Watanzania kwa ujumla wake. Ni sehemu nyingine nzuri sana ambayo tunataka tuione kati ya Sopu na Djigui Diarra ambaye ilibidi aende kujiunga na kikosi cha Mali. Kwa bahati nzuri kwa wananchi hakuenda, akabakia hapa, lakini Sopu anaweza kawaambia kwa wana Azam kwamba msijali, Diarra is not a big deal kwangu, naweza nikafanya chochote. Kwa hiyo ni sehemu nyingine ambayo tunasubiri kuiona katika mchezo.
Sawa, kwa kutizama kukiangalia kikosi cha Yanga ambacho tumezoea kukiona, lakini pia kikosi cha Azam FC ambacho tumezoea kukiona, ni wachezaji wapi ambao unaona kwamba wanahitajika kabisa kwenye huu mchezo wa leo kwa Yanga pamoja na Azam?
Wachezaji ni wote, lakini tukizungumzia potentiality tunazungumzia timu, sio mchezaji. Yani sio mchezaji fulani afanye kitu fulani, timu icheze vizuri. Timu icheze vizuri ndo ufunguo wa matokeo mazuri kwa ujumla wake, kwa sababu mchezaji tunakuja kuangalia kama option ya pili kwamba okay, timu imefeli sasa kucheza vizuri, lakini kuna mchezaji anaweza kaamua matokeo. Aina hiyo ya wachezaji ndo kwa Simba, I mean kwa Yanga ndio kuna Fiston Mayele ambaye hayupo, lakini upande wa pili kuna Prince Dube amekuwa mara nyingi amekuwa akiamua kwenye mechi za namna hii, zile mechi ambazo ziko tight, mazingira yote ni magumu, yeye amekuwa akifanya matukio ambayo yanaipa matokeo mazuri timu. Kwa hiyo naona sehemu ya kwanza ambayo inabidi tuangalie ni timu. Timu imechezaje? Timu haikucheza vizuri, basi mchezaji mmoja aibebe timu katika mabega. Hiyo business wapo watu wa kufanya katika pande zote mbili. Ingawaje kwa Young Africans kukosekana kwa Mayele, nafikiri hakuna yule mchezaji ambaye anaweza kusema kwamba huyu anaweza kubeba timu kwenye mabega, yani peke yake, ni kwamba mchezaji ambaye utamfikiria kwa haraka ukiacha Fiston, pengine wasimpate, lakini ni Yanga ambayo sio lazima itegemee mchezaji mmoja, yani inaweza kucheza collectively, kwa maana wachezaji wao wote wana uwezo wa kufanya kitu katika hiyo mechi. Huku ndo tumemzungumzia huyo Sopu yuko pande huu, at least Yanga ungekuwa na Feisal kwa mfano, tungesema Feisal anaweza kaamua mechi ya namna hiyo. Otherwise tutarajia kuona mchezo mzuri. Yeah.
Sawa, umewazungumzia kwa wachezaji hao, lakini pia wengi wanazungumza kuhusiana na Aziz Ki kutokuwepo, lakini pia Jezi Ducapel Moloko
Kutokuwepo.
kwenye huu mchezo.
Yeah, nafikiri ni sehemu moja hapo ambayo inamfanya Nasreddine Nabi awe na wakati mgumu kuelekea katika huu mchezo, kwa sababu hao wachezaji wawili ni wachezaji muhimu. Hapo maanake tume exclude Fiston, tumeshamzungumzia. Moloko ni mchezaji ambaye anampa mapana makubwa ya uwanja, lakini Stephane Aziz Ki ni mchezaji ambaye anampa faida kwenye set pieces, anaweza kufanya kitu. Aina ya mechi kama hizi unatarajia Stefan aweze kufanya kitu. Kwenye mechi za fainali zote mbili hakucheza vizuri sana. Kama anadaiwa hivi na mashabiki wa Yanga, leo ndio ingekuwa siku nzuri sana kwake kuwalipa lile deni ambalo anadaiwa, lakini otherwise still naona ni timu ambayo ina Nasreddine Nabi. Kwa hiyo huwezi kufikiria kwamba hawa ni underdog labda au kawakatia tamaa, hapana. Nasreddine Nabi ni zaidi ya Fiston Mayele. Yeye anabadilisha vitu vingi sana, upepo mwingi sana anabadilisha. Kwa hiyo hata na leo naamini tayari kuna mbinu ambazo ameshazitengeneza kuelekea katika huu mchezo. Nikuulize swali kwako wewe, kwa mfano naambiwa mmoja aondoke mmoja abaki, Fiston na Nabi, nani aondoke nani abaki?
Naomba nisijibu.
Vaa uhusika wa Yanga, vaa uhusika wa Yanga, yaani kuwa shabiki wa Yanga hapa. Yeah.
Kocha muhimu zaidi.
Kocha muhimu zaidi. Yeah, basi tupo kwenye boti moja. Hata mimi naona kwa kocha Nasreddine Nabi ndio ubongo wa Young Africans. Huyo Mayele anafunga kwa sababu ya Nabi. Of course kuna muda anafanyaga matukio yake mwenyewe Mayele, lakini Nabi ndo anamfanya Mayele afunge. Lakini pia Nabi ndo anampanga Mayele. Kwa ana uwezo kumwambia wewe kaa pale na timu ikapata matokeo.
Sawa, Mzinga, kwa takwimu ambazo uko nazo za Yanga kukutana na Azam FC, japo kwa uchache uweze kutuambia, lakini pia nani ambaye unampa asilimia kubwa ya kuweza kutoa ubingwa huu?
Takwimu pengine zisifanye kazi za huko nyuma, na msimu huu Azam kachukua point 1 kwa Yanga, Yanga kachukua point 4 kwa Azam.
Wanakutana kwenye finali ni kitu kingine tofauti. Lakini nani ambaye anaweza kuchukua ubingwa? Timu zote mbili zina 50% ya kubeba ubingwa. Wote wawili wanaweza kubeba ubingwa.
Nikushukuru sana, uendelee kujiandaa.
Shukrani sana.
Ni Haribu Mzinga huyo, mtangazaji na mchambuzi wa soka kutoka Azam Media Limited, ambaye siku hii ya leo atakwenda kutangaza mtanange akisaidiana na Baraka Adson Mpenja, huku Baraka Adson Mpenja akiwa ni mtangazaji namba 1 na yeye Haribu Mzinga atakuwa ni mtangazaji namba 2 kupitia Azam Media Limited, kama vile ambavyo ameweza kutueleza hapa. Alikuwa anatuchambulia kuelekea mchezo wa fainali ya kombe la shirikisho la Azam Sports kati ya Azam FC pamoja na Yanga Sports Club. Mimi naitwa Jenny Kishai na mwenzangu kwenye kamera ni Albert Mringo, na kaida yetu Mpenja TV ni kuzungumza michezo. Tunadhaminiwa na Silent Ocean, Simba wa Bahari, wasafirishaji wa mizigo kutoka China, Dubai, Uturuki, Marekani kuja Tanzania na Afrika Mashariki kwa ujumla. Kefu Security ni mabingwa wa ulinzi bora, lakini pia wenye uhakika zaidi. NBC Tanzania, hawa ni wadhamini wakuu wa ligi kuu ya soka Tanzania bara, wanakuambia shinda mechi zako ukiwa na NBC. Unachotakiwa kufanya ni kutembelea tawi la NBC lililopo karibu nawe ili uweze kutimiza malengo yako. Vijana Real Estate, wauzaji wa viwanja vilivyopimwa kwa gharama nafuu, lakini pia vyenye uhakika, wanapatikana Tegeta Azania, jengo la Chief House, ghorofa ya kwanza.
Blaza, nikwambie kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea, tunalinda. Angalia mtu kama huyo hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha hadi matendo.
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma. Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo? Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyosho.
Wewe wewe.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.